Wakizingua tunawapa mafua, tunakesha popo, leta chupa kwa chupa na moshi tulewe, tunakesha popo.
Yes, mambo vipi mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena kupitia channel yako ambayo sisi kazi yetu kubwa ni kukuletea burudani mbalimbali zinazotrendi kwa hapa town. Lakini kwa sasa hivi hebu twende katika ngoma ya Amaboko, wanaita Amaboko, ambayo ni ngoma ya Rayvanny amemshirikisha Diamond. Sijajua kama ni ya Rayvanny au ni ya Diamond, lakini wote wameimba katika hiyo ngoma. Labda nikufafanulie kidogo kwamba nini maana ya jina la wimbo. Inawezekana mwingine haelewi, lakini hii ni Kibantu kwa sababu Kibantu kimechukua nafasi kubwa sana kwenye swala zima la lugha ya Kiswahili ambayo inatumika katika Tanzania, katika taifa la Tanzania. Lakini kwa sasa hivi imekuwa imetanuka, imekuwa inakuwa kwa kasi sana lugha ya Kiswahili. Sasa twende kwenye maana zima ya jina la wimbo Amaboko. Amaboko, huyu jamaa Rayvanny ni Mnyakyusa. Kwa hiyo ngoma yake hii au wimbo huu ameuelekeza au ameupa jina kutokana na Amaboko, yani kwamba ni mikono. Amaboko Kinyakyusa ni mikono. Sijajua kwenu nyinyi Kibantu au kwa lugha yenu nyinyi ina maana gani, lakini Amaboko kwa sababu ni Kibantu, na uhakika kwa asilimia kubwa wengi wetu katika makabila yetu ya kikwetu, namaanisha sijui wewe ni kabila gani mtazamaji, lakini kwa hapa alichomaanisha Rayvanny anamaanisha mikono, yani ndo Amaboko. Hiyo ni Kibantu mtazamaji, na uhakika kuna baadhi ya makabila yanaendana. Nimecheki kwenye comment pale, lakini watu wengi pia wanasema Amaboko ni swala zima, yani swala zima la mikono. Kwa hiyo ndivyo alivyoupa hivyo jina. Sasa sijajua maana zima ya kwamba kwa nini akatumia Maboko. Twende kidogo kidogo. Mimi nafikiri kwamba kwanza huu wimbo hauna ujumbe wa maana ndani, hauna ujumbe wa maana yoyote humo ndani. Kikubwa ni swala la kuburudika na kubeng. Sijajua kama labda kwa wewe mtazamaji umepata maana yoyote kwenye huu wimbo, lakini mimi nimepata maana kwamba hakuna kingine zaidi ya kuburudisha watu, kwa sababu anakuambia rusha mikono, fanya hiki na nini, lakini hamna kitu kingine au jambo jingine zaidi, au hamna ujumbe kama ngoma zingine ambazo ukasikiliza ukajua kumbe wimbo maana yake kubwa au ujumbe wake mkubwa ni huu hapa. Lakini kwenye hii ngoma ni swala la kujiachia, ni kuruka luka tu na kuburudika, hamna kingine zaidi ya hapo. Sasa tukiendelea hapo mbele mtazamaji, lakini kitu kingine ambacho watu wengine wamedoubt, wamesema kwamba huu wimbo umefanana, wamesempo kutoka kwenye wimbo wa Timua Vumbi ambao ni wimbo wa mwenyewe Rayvanny, lakini producer ni yule yule. Kwa hiyo sishangai kwa sababu producer ni yule yule, alafu mwenye wimbo ni huyu huyu ambaye aliimba mwanzoni. Bado ni kitu kizuri akiamua kufanya wimbo wake, labda kaongezea baadhi ya kitu au fanyike uwe mzuri zaidi, bado ni kile kile. Lakini ukisikiliza ngoma ya Timua Vumbi mtazamaji, hebu sikiliza kidogo Timua Vumbi hii hapa,
Wakizingua tunawapa mafua,
alafu sikiliza na ngoma nyingine hii hapa ambayo ndo Amaboko.
Tunakesha popo, leta chupa kwa chupa na moshi tulewe, tunakesha popo.
Ya, na imani kabisa utakuwa umeelewa nini ambacho kipo tofauti kubwa ya hizi nyimbo mbili. Ni kwamba wimbo wa Timua Vumbi haupo juu sana, yani upo low kidogo tofauti na wimbo wa Amaboko. Amaboko yani iko high sana, ukiangalia beat lake na jinsi inavyopigwa iko high kidogo na uimbaji wake tofauti na Timua Vumbi. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu na ni maoni ya watu ambao ndo wadau wenyewe wa mziki. Sijajua kwa wewe ambao unasikiliza na unatazama hapa unatuambiaje mtazamo wako, na imani utakuwa na mtazamo wako ambao na wewe una uwezo ukashare na sisi mtazamaji. Na kitu kingine ambacho kinaleta ajabu ni kwamba Mwijaku naye ameleta mambo yake mengine, amezungumza kitu ambacho anachokihisi yeye. Sasa kwenye comment kupitia ukurasa wake ya kwenye page yake, kwenye page yake ya Mwijaku ameweza kutweet kupitia page yake akasema hivi: wasanii acheni uongo, mshaurini msanii mwenzenu anapotea sasa ndio nyimbo gani hii da? Alafu akasema Mungu wangu, jahazi linazama la muziki wa kizazi kipya. Hayo ni maoni ya Mwijaku kupitia kwenye peji yake ya Twitter, ambapo ameweza kutweet alafu Ameonekana amekaa hapo, amechili kimtindo na pozi lake, anaangalia hiyo simu kama vile anatazama wimbo wenyewe. Sasa sijajua kwa wewe mtazamaji unazungumziaje wimbo na uchukuliaje? Kwangu mimi wimbo kwanza sijaelewa maana yake kubwa aliyoulenga humo, ila naweza nikaelewa ni kwamba lengo kubwa ambalo amelileta au amelileta kwenye wimbo ni kuwaburudisha watu, na watu mara nyingi huwa tunapenda burudani bwana. Kwa hiyo masuala mengine ya ujumbe na nini, na ndio maana nyimbo nyingi za sasa hivi ujumbe ni mdogo kuliko kuburudisha watu. Ukisikiliza nyimbo nyingi za Diamond Platnumz zimejaa sana burudani, lakini si kwamba kuna ujumbe wowote ambao utauelewa au utaukubali kwenye baadhi ya nyimbo ambazo zipo. Mimi mwenyewe napenda mziki, kwa hiyo kiniletea ngoma ambayo inaburudisha sana, lazima nitaishobokea na nitaipenda na nitaikubali. Sijajua kwa kweli mtazamaji. Kwanza baadhi ya watu walidhani kwamba huenda jina la Maboko ikaendana na jina la wimbo ikaendana na jinsi labda mikono imesifiwa katika huo wimbo, lakini imekuwa tofauti. Ni kwamba wimbo umekwenda kwa jina la Maboko, lakini ya Maboko ama Maboko yote ni sawa. Lakini sasa kinachoonyesha ni kwamba wimbo kinachozungumziwa humo ni tofauti kabisa na jina la wimbo au na Maboko. Kwa hiyo na watu wamedoubt kwamba sasa sijajua maana ya hii ngoma au maana ya jina hili wimbo lililotumika kwenye hii ngoma, kwa sababu haina uhusiano wowote wala hata havihusiani kwa chochote. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti kabisa, jina na wimbo ni vitu viwili tofauti. Ni kitu ambacho wengine wanadoubt kwamba sasa imekuwaje katumia hilo kitu au katumia jina, kitu ambacho haki make sense na hakileti maana yoyote. Sasa labda kwako wewe mtazamaji unaweza kutuambia ni vipi au inaweza ikasaidia au ikawa ina maana yoyote kutumia huu jina la wimbo ama Boko, alafu ndani yake hamna chochote kinachosifiwa kuhusiana na mikono au iko tofauti kabisa na jinsi ilivyo. Wewe unatuambia vipi? Wewe unazungumziaje? Kwa sababu ukisikiliza wimbo mwanzo mwisho ni sehemu moja tu ya Maboko ama Maguru. Sasa huko kinachoendelea kinachotamkwa ni vitu vingine kabisa, kudensi, si kufanyaje. Kwa hiyo moja kwa moja kama nilivyokuambia, hii ngoma ni moja kwa moja ni burudisho, ni kiburudisho fulani tu, ni burudani fulani hivi, kwa sababu maana na jinsi ilivyo havileti maana. Sasa sijajua kwako wewe mtazamaji, kwa kama wewe msanii au kwa mtu yeyote ambaye anaweza kaa anatazama au ameisikiliza ile huo wimbo ameusikiliza mwanzo mwisho, labda unaweza ukatuambia maoni yako wewe ni vipi. Je, kwa ngoma kama hizi, kwa msanii mkubwa au kwa wasanii wakubwa kama hawa, hizi nyimbo wanazozitoa je, zinaweza zikawafikisha mahali au ni kama vile Big G? Kwa sababu wengine wanakuambia nyimbo zingine inakuwa kama Big G, ikitoka ina hiti baada ya dakika 2-3 au siku 2-3 wiki, basi ishapotezewa, hamna tena kitu kingine. Tofauti na ngoma kali ambazo zinakuwa zina ujumbe sawa mzuri, au inaweza ikawa isiyo na ujumbe mzuri sana, lakini bado ikawa inaeleweka ukisikiliza, inaenda na kupeleka sehemu fulani, alafu ikakurudisha unakaa sawa na kwamba ukaelewa. Ni tofauti na huu nyimbo zingine ambazo zinatoka basi wanafurahia siku 2-3, alafu ikishapita hizo siku 2-3 kazi au wimbo haupigwi tena, hausikiki tena, ni kama vile umeshakufa. Vipi unazungumziaje kwa wasanii wa namna hii ambao wanatoa ngoma za namna hii? Na hasa tunazungumzia kwa wasanii wakubwa, au ukizungumzia msanii Diamond ni msanii mkubwa sana. Sasa sijajua ilikuwaje akaamua achie wimbo au autoe, sijajua management yao na yenyewe ikaamua kwamba achia hii ngoma, kwa sababu ukiangalia au ukisikiliza vizuri hii ngoma sidhani kama utatoka na kitu chochote ambacho kinaeleweka zaidi ya kurukaruka tu basi. Sisemi kwamba labda vipi, amna, nazungumzia kwamba huu wimbo unauzungumziaje wewe kwa msanii mkubwa kama Diamond kuachia ngoma kama hii. Ngoma ukisikia, ukiacha kusikiliza maneno ukasikiliza biti, ni wimbo fulani mzuri sana ukiusikiliza kwenye biti, kwa sababu unachezeka, unarushika, yani unaruka. Ukiusikiliza lazima utatikisa, kama sio mkono basi hata kama ni kidole lazima kitikisike, kama sio kidole tu basi hata kichwa, kama sio kichwa hata mguu basi utatikisika. Je, ninachokizungumzia hapa, je, kwa wasanii wakubwa kama hawa inafaa kuachia ngoma kama hizi ambazo ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho hauelewi nini ambacho alitaka azungumzie au lengo kubwa la wimbo ni nini? Na hicho ndo ninachokizungumzia na tunalouliza swali kwako wewe mtazamaji, wewe kama mtazamaji au mdau wa muziki mzuri Tanzania, Kenya, Uganda au East Africa nzima, unazungumziaje swala la wasanii wakubwa kuachia nyimbo ambazo yani haieleweki mwanzo mpaka mwisho? Unakutana na vitu ambavyo vimezungumziwa vingi sana. Utakutana kiuno, mguu, kichwa, pua, mdomo, sijui nini. Mara utakutana mtu mwingine akamtaja mtu fulani, kitu ambacho bado hakieleweki, hakileti maana. Sisemi kwamba wimbo ni mbaya, hapana, wimbo ni mzuri, ila tu nimeuliza kwamba management yake kama ilikaa ilifikiria kwamba okay, iachie ngoma. Sasa iachie katika mazingira gani?
Iachie kwamba tu ni kiburudisho tu fulani basi, na kama ni kiburudisho kweli wametuburudisha, ila sidhani kama utakaa muda mrefu kwenye game ya mziki kwa sababu ni wimbo fulani ambao haueleweki. Wewe kama umeuelewa tuambie umeelewa unazungumzia nini au target yake kubwa ni nini, kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo za Diamond zinaeleweka. Kwa mfano ukisikiliza wimbo wa Yena, ukisikiliza wimbo wa African Beauty, ukisikiliza wimbo Mbagara, hata ile Kamwambie ngoma yake ya kwanza kabisa, bado zile ngoma zinaeleweka kwamba huyu alikuwa anazungumzia kitu gani. Sasa kwa huu wimbo sijui amelenga nini kwenye huu wimbo. Kama amelenga burudani tu basi at least angesema labda hata angesema vibe au angetoa ujina lolote ambalo haliendani na kile ambacho amekitamka, kwa sababu Amaboko hakuna ndani humo ambaye amesifia mikono, amesifia kitu gani. Of course kwa sababu mikono ndo hiyo, ndo mikono na miguu ndio inayofanya mtu aonekana anacheza na burudika, kwa sababu bila mikono na miguu huwezi ukacheza ukaeleweka. Utatikisa kichwa lakini mtu hataelewa kama unacheza au unafanyaje. Wewe mtazamaji, tuambie maoni yako kuhusiana na kazi nzima ambayo ameachia Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Wimbo ni wa Rayvanny lakini wote imetoka katika lebo kubwa ya Wasafi au Wasafi au WCB Classic. Tuambie mtazamaji maoni yako. Mimi langu jina Aman Sam, asante. Bye bye.